Kwa hili pia, kwa mujibu wa hadithi hii, kunatakikana watu wajitoe katika tabia au katika mwenendo mbaya ambao baadhi ya watu wako nao katika zama hizi, tangu zamani na mpaka sasa. Nalo ni suala mtu kujifungamanisha na mambo ya nyota. Nyota yake yule bwana, yule nzuri nyota yake. Kwa maana ikawa kuna abraji zile za mwaka ambazo ni 12, abraji 12 katika kila mwaka, mwaka una buruji zake 12 zile. Watu wanaitakidi kutokea matukio kwa sababu ya zile abraji, nyota. Utakuta kwenye magazeti, na hili ni sana magazeti, katika redio, kwenye runinga na sehemu mbalimbali, kwenye tovuti huko ukirejea, kuna wataalamu maalum kwambia zijue nyota zetu, wenyewe wanaita wanajimu, kama vile jambo zuri. Mashallah, alikuwa mnajimu mzuri kweli kweli, mnajimu kweli kweli, mtu mahiri kabisa mnajimu. Tutasema labda ni mtaalamu katika kitengo cha NASA huko Amerika, kazi yake kwenda angani, kumbe falak na kusoma na kuandika majedwali matalasimu. Unajua Uislamu tuna utaalamu sisi. Utaalamu gani? Kumbe wa kuandika matalasimu na kutazamia nyota na kupiga ramli. Si katika Uislamu vitu hivi. Hivi vitu, elimu hizi si katika elimu za Kiislamu. Hizi ni katika elimu za wasiokuwa Waislamu, ahlul awthan, Magiriki na wengineo katika ahlul mila za zamani huko ambao walikuwa hawana dini. Baadhi ya dini ambazo mitume wao walipewa vitabu, baadhi ya wafuasi wakaiba elimu zile wakaiingiza katika dini zao, kama Mayahudi, Manasara, na pia baadhi ya Waislamu wakaingiza, wakaona kwamba ni sehemu katika mambo ya Uislamu. Si katika sehemu ya Uislamu, bali katika Uislamu ni jambo la ukafiri. Maneno ya Mtume صلى الله عليه wasallam yako wazi, man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi. Yeyote atakayemwendea mpiga ramli au kuhani akayasadikisha anayoyasema kuhani au mpiga ramli, ukayasadikisha, sadakta, ukayasadikisha taire, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu atakuwa amekufuru yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi iwe ni katika mambo ya elimu za Kiislamu? Na wengine wanaambia ukisoma bwana dini, usome na elimu dunia bwana, usome na elimu dunia. Ukiambiwa elimu dunia usije kwamba ni elimu ya kusoma hesabu, science. Wanamaanisha kwamba usome matalasimu na elimu za kuroga, uwe na uwezo wa kuroga watu na kuandika mahirizi na makombe, ndio wanakusudia hilo. Sasa hii si katika elimu ya Kiislamu, wala unajimu si katika elimu za Kiislamu, ni katika elimu za ahlul milal al-kafir alwathaniyun, ndio wenye elimu hizo. Na ukisoma habari hizi zilizoandikwa utakuta wao wamebobea katika mambo haya. Sasa kutaallaki mtu kufungamanisha moyo wake na buruji hizi 12, akawa anaangalia kazaliwa mwaka gani, kwa mtu aliyezaliwa tarehe fulani mwaka fulani, basi yeye atakuwa na nyota hii na hiyo mambo yake yatakuwa hivi. Na kuna watu wananunua magazeti maalum kwa ajili ya kazi hiyo tu. Ukinunua gazeti kwa ajili ya jambo hilo ni sawa sawa umekwenda kwa kuhani. Hivi ndivyo wanavyoeleza wanachuoni. Hakuna tofauti baina ya yule anayekwenda kwa mpiga ramli, kwa mganga wa kienyeji kwenda kupiga ramli, kuhina lahu, na wewe unakwenda kununua gazeti kwa ajili ya kusoma habari za nyota, au umefungua kipindi kwenye runinga yako ili uangalie kipindi cha nyota, au wafungue redio yako ili usikize mnajimu anapotabiri nyota, ni sawa sawa na yule aliyekwenda kwa mpiga ramli. Hivi ndivyo wanaochuoni wanavyoeleza. Kwa hiyo kuna wengine wanajua kwamba yeye nyota yake ni ipi, alhamal, kuna thauru, kuna aljauzau, kuna saratanu, kuna alasadu, kuna aladhrau, kuna almizan, kuna alaqrabu, kuna alqausu, Kuna aljadiyu na kuna dalu walhut, nyota 12 au buruji 12. Mpaka baadhi yao wakatunga katika beti wakasema, hamala thawru jawzaa as-saratani wa ala al-asadu sumbul al-mizani wa ala al-asadu sumbul al-mizani wa ramat aqrab qawsan lijadi naza'a ad-dalu birkat al-hitan. 12. Hamala thawr, hamal anakusudia punda. Katika zile nyota kuna nyota inaitwa jina la punda. Tunaona unachora kabisa punda pale. Wathauru na ng'ombe, waljauzau na mashuke, wasaratani na nge. Unahitaji al-asad simba, almizan mizani, ad-dalu au al-aqrab, unafuatia hapo ni al-aqrab. Al-aqrab ni nge, saratani ni kaa, saratani ni yule kaa, na al-aqrab ni nge, al-qaus ni upinde, aljadu mbuzi, addalu ndoo, alhutu ni samaki. Kwa anasema hamala thawr jawzaa as-saratani wa ala al-asad sumbul al-mizani wa ramat aqrab qawsan al-jadid nazaha ad-dalu birkat al-hitan. Nyota 12 au buruji 12. Was-samai dhati al-buruj, na hapa kwa mbingu zenye buruji 12. Sasa mtu anatakiwa ajifungue katika minyororo hii, usikubali kuingia katika mitego hii ya watu wa mambo unajimu na utabiri wa nyota. Na baadhi ya watawala wao walikuwa ndio kazi zao hizo, wakiwakaribisha wale wanajimu na kuweka karibu katika mambo yao, wakiwafanya ndio washauri wao wakubwa kabisa na makuhani wakubwa wakubwa